Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Jukwaa la KTN, ambapo tunaendelea na mazungumzo kuhusiana na matukio ya jioni ya leo kuhusiana na mustakabali wa taifa. Na Esther, sasa tukiangazia yale matukio, sasa tugeukia yale ambayo yametokana na upande wa Rais William Ruto katika kuondoa huo mswada wa fedha wa mwaka huu wa 2024 na kusema kwamba hataweza kuutia saini. Mswada wenyewe kulingana na utaratibu unafaa kurejeshwa bungeni. Haswa ni kipi ambacho kinafaa, ni utaratibu upi ambao unafaa kufanywa ama na pia kufuatwa kulingana na sheria, kwa sababu yeye pia kusimama tu pale jukwani na kusema kwamba ameweza kuondoa mswada hatatia saini haitoshi. Tuelimishe kisheria, ni utaratibu upi ambao unafaa kufuatwa
The beauty of it is that the Gen Zs are very much aware of these legal systems and structures. Na wananchi ni mzuri wajue ya kwamba mswada wowote ambao unapelekewa rais ndio aweze kuweka kidole ndio ukue law ama ikue act of parliament, ikue sheria.
kwa sheria?
Kama rais hawezi weka kidole kwa hiyo mswada ndio ukue sheria, anarudisha bunge, we always say with amendment, so that the parliament can discuss the amendments that the president has proposed or the proposals from the head of state, and then send it back to him, send the same bill back to him with the amendments, and then the president can consider now signing it into act. But if that, kama hiyo haifanyiki, sorry, najaribu kutafuta maneno kwa Kiswahili, kama hiyo haifanyiki, basi siku 14, if 14 days elapse without the bill having been signed into law, it automatically becomes law. So what are we saying here? Hapa tunasema ya kwamba rais leo amesema ya kwamba sijaweka sahihi. Lakini bunge jana ikasema nini? Tunaenda likizo. Wakati wabunge watakuwa likizo, siku 14 ipite wabunge wakiwa likizo, kwa sababu wanarudi Julai.
Kwa sababu anafaa kurudi Julai.
I think by early July, siku hizi zitakuwa zinaisha and the bill will be automated by the number of days to be law, kwa sababu siku 14 zitakuwa zimeisha and automatically it will be law. Na Wakenya watakuwa labda tulikuwa tumesahau kulikuwa na bill, kumbe siku 14 zishapita na mswada
Na ushakuwa sherehe. Sherehe.
ushakuwa sheria. Kwa hivyo ukikuwa sheria, then what else? Implementation. Yale mambo Wakenya walikuwa wanakataa, basi itakuwa law. How can we revoke that law? It's another process that we don't want to discuss at the moment. Kwa hivyo ni mzuri Wakenya wajue ya kwamba tusipige makofi sana, kwa sababu kama bunge haikuwa inaenda kwa likizo, hiyo ni kitu ingine. Lakini sasa bunge inaenda likizo, hebu rais tuambie hapo na hapo mmejadilia namna gani? Kwa sababu umesema, the president could have extended his statement. Nasema regardless of the members of parliament going into recess. And also, I think there is one member of parliament yesterday who said, let's stop this discussion about going to recess when the country is burning. And I think hawakusikizwa or something happened. I'm not sure what happened. But now that is the procedure. If 14 days elapse, then automatically the finance bill becomes law. Na pia kuna kitu ningependa kuongea, Agnes.
Lakini bado
Hawa wabunge hii mswada ikikuwa sheria, itakuwa sheria ya nani? Ni ya rais na wabunge ama ni ya watu wa Jamhuri ya Kenya?
Lakini kabla hata hatujafika hapa, utaweza kurejelea swala hilo. Ni kipi ambacho sasa kinafaa kufuatia? Kwa sababu tayari rais ameweza kusema kwamba hatatia saini. Ni kipi ambacho sasa kinafaa kufuata?
As in, I'm trying to get you.
Ni kipi ambacho sasa ni hatua ipi ambayo sasa kwa hivi sasa inafaa kufuata ili sasa ule utaratibu wa kuondoa huo mswada sasa uwe sasa unaendelea kukamilika kwa mujibu wa sheria?
Kulingana na sheria hii bill, wambunge kwanza ningependa kuadvise hapa niseme ya kwamba wabunge, kama mnahisi ya kwamba mlichaguliwa na wananchi, kama mnahisi ya kwamba you care about the Gen Zs, mungekaa katika bunge mpaka hii maneno iishe. Because now what will happen, Agnes, as you are asking, you throw the country into total confusion. Na wasiseme ya kwamba let us be wise, tuende likizo na tuseme rais asipitishe hiyo sheria, Ndio hapa katikati sasa sheria ikuwe law, then you are not representing the people of Kenya. So from now going forward, the president and his members of parliament, nimesikia ya kwamba he's calling a multi-agency. Even before he calls a multi-agency discussion, he should first of all call the finance committee. Wajiulize ya kwamba the Finance and Budget Committee, wajiulize ya kwamba, are we doing the right thing to the people of Kenya? Are we serving justice to the people of Kenya by sending the members of parliament to recess when there is a pending finance bill? We would like to see to the conclusive part of the bill. But now, as we talk, it is hanging. Kwa hivyo, Rais, it is not concluded yet. It is not concluded yet. Deal with your MPs. Si tumesema tumesikia that they have to toe the line. Although nimejiuliza hiyo swali, manake Deputy President amesema ati mvumilie hawa MPs because wanapoingia na chama fulani kama ya UDA, they have to toe the line. Nikajiuliza na Wanjiku, who will ask the members of parliament to toe the line when it is matters Wanjiku? And I think we're asking them, then members of parliament toe the line on matters Wanjiku. There is no need of going for recess, not unless you people are fearing, not unless you people are not leaders, not unless you people are not representing Wanjiku. Lakini kama if you are representing Wanjiku, then stay in that parliament. Let's see the successful ending of that bill. Let's see the 14 days coming into conclusion and tuone ile mambo itakuwa. Otherwise, Agnes, I think the country is in darkness, the country is in confusion, and wacha niongeze hii. Away from the finance bill, bad governance. Ni mara kadhaa tumesema ya kwamba kutoka some of the ministers to members of parliament, there is a big gap on meritocracy and capacity to deliver. It is the first time in the history of Kenya tunaona some cabinet ministers who don't qualify, who don't merit, they have no integrity of being cabinet minister. Na hawa watu wanalipwa na Wanjiku ile mshahara ambayo a cabinet minister could have been paid. Consider a scenario, you are in a company, you are the CEO, and you are paid a salary of a CEO, but you don't deliver. You will be fired. But now, our processes of impeaching members of parliament is so complicated that it will take much more time and resources to impeach this parliament.
Kando.
But that is why, Agnes, let me give an answer to that. That is why we are proposing, if we vet and appoint leaders, we can recall them by giving them a letter of dismissal and a warning. But now you cannot give any warning letter to any member of parliament. You cannot. That is the constitution and that is the electoral process. Kenyans, tafadhali, not for Esther, not for Esther at all. Me, I can be able to do my consultancy there, my strategic consultancy there and governance expert and all that. But for the sake of this country, let us all embrace the Kenya Bila Uchaguzi. And we are coming mashinani tafadhali with the Kenya Bila Uchaguzi bill. The Kenya Bila Uchaguzi movement is underway so that we do civic education countrywide. That the Kenya Bila Uchaguzi movement will birth now the vetting and appointment of members of parliament. Today, my dear sister, let me tell you, if we had vetting and appointment of leaders, ni ile tu unampatia dismissal letter, warning letters. We already the Gen Zs wangepatia hawa watu warning letters, but now it is very hard, it's complicated. So let us embrace also processes that can be able to see us vet out these people or dismiss these people when we don't need them.
Tukimalizia, matukio ambayo kwa hivi sasa yamejitokeza kwa kweli tu, hata ulimwengu umeweza kuona kwamba Wakenya wamekuja kuelewa haki yao kidemokrasia, wamekuja kujielewa na hata wanatambua haki yao, kile ambacho wanafaa kukipata kutoka kwa viongozi. Je, huenda hali hii itaweza hata kuwafanya viongozi wengine, hata wale ambao wako serikalini, wale sio wa kisiasa, kuweza kuona kwamba iwapo hatutaajibika jinsi ambavyo tutastahili, tutaulizwa maswali mazito na wananchi?
Ni kweli, si Sikia wengine, especially during the UDA meeting. You remember at State House, Cecily Mbarire, unakumbuka? Alisimama na akasema ya kwamba tusipotimiza yale tuliambiwa, tuliahidi wa Kenya, tutajipata pabaya. Na akasema 2027 hatutapata kura. Hata hatugojei Cecily, hatugojei 2027, tunamaliza uchaguzi kama hamjatoka hiyo bunge. Kwa hivyo wamesoma ya kwamba indeed the sovereign power belongs to the people. Na hata wale wataingia, whether through vetting and appointment or whether through elections. Sasa viongozi wamesema, you cannot be elected into power. We give you that position and you go and you start amassing yourself wealth na unaenda unaanza kujipiga kifua. No. A servant or a leader is supposed to be a servant. Unanyenyekea na unahudumia wananchi.
Na unawasikiliza.
Na unawasikiliza. But of late, we own parliament, we own the big vehicles of this country, we can fuel at any time. When Kenyans are sleeping hungry, you can increase your salary at any time. When our children are out of school, you can increase the wage bill at any time. When infrastructure development of schools is in the dilapidated situations, this will not happen again in the country. And I think those leaders who are wise, they have learned from the few 4 or 5 days what has happened in Kenya. And I believe that there are some who have changed their mindset. There are some who have said, okay, and of course we have seen humility. Unajua ukijiweka huko juu, utachapwa tu na utarudi pale chini.
Utateremshwa chini.
Hata Biblia inasema that God does what? He humbles the proud. So when you are proud, today everybody has been humbled down by the power of Gen Z. I salute you guys, but let's ensure that we don't destroy property. Let's ensure that we respect our leaders. Unajua heshima ni mzuri, lakini wasipofanya kazi ni mzuri kuongea, lakini unaongea kwa heshima.
Na heshima si utumwa. Haya.
Lakini tuhakikishe ya kwamba wanabiashara zetu, Agnes, kuna kitu ambayo we can't close this show before I talk about that. The manufacturing sector that injects a huge chunk into a huge budget into the GDP of the country, or a huge revenue into the GDP of the country is collapsing. Why? Finance Bill 2024. Hata vile rais amesema hataweka sahihi, he shouldn't have done that because he should have the manufacturing sector could have corrupted from today because of the high cost of doing business, the high cost of manufacturing. And I must say that we are missing it on good governance.
Haya, asante sana.
And here we are.
Asante sana.
Anything pertaining to good governance, Agnes, we are going to take it up and specifically doing away with general elections and bringing vetting and appointment of leaders.
Haya.
Yes.
Asante sana Esther Warenga, ni mtaalamu wa maswala ya uongozi pamoja na sheria, na bila shaka matukio ambayo yameweza kujitokeza katika kipindi cha hivi punde kwa kweli ni mwamko kwa kila kiongozi aweze kuwajibika na kutimiza matakwa ambayo alichaguliwa kutimiza katika ofisi yoyote ile, iwe ni ofisi ya serikali iwapo ulichaguliwa ama pia umeweza kuteuliwa. Nasema asante sana mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.